William Ruto, kabla utuletee ujinga na upuzi ya kuimpeach Gachagua, can you tell Kenyans why are you conning them? Pesa ya NHIF imeenda wapi? Mumekula na Adani alafu mnakuja kutudanganya hapa. Let me tell you this. His Excellency William Ruto, hiyo jina His Excellency kama unataka iishe ni ujaribu kuchezea Rigathi Gachagua. William Samoei Ruto, kama unataka jina His Excellency imalizike, usiitwe na usiwahi itwa, ujaribu kuchezea Rigathi Gachagua. Mimi sikukuchagua kwa sababu si ati nilikuwa namchukia Rigathi Gachagua. Wewe ndio tunachukia kwa sababu ya tabia zako na mienendo zako. In 2008 ulikuja uka nini? Raila alipoingia kwa Grand Coalition Government, wakaunda serikali na Mwai Kibaki ikasaidia wananchi. Ulikuja ukaleta vitina na vurugu, ukasema ni Raila mbaya. 2017 wakati Uhuru Muigai Kenyatta alitafuta msaidizi wa kumsaidia kuendeleza maendeleo ya Kenya, ulisema ni Raila mbaya. Leo hii unakuja unatuambia serikali ambayo wewe ulisimama kwa gari ati Rigathi Gachagua ndio mbaya. Mimi kwanza nataka kutahadharisha baba Raila Amolo Odinga, nikiwa mfuasi wako, nikiwa mtu amesimama nyuma yako ukikula tear gas, ukipigwa bunduki na William Ruto, after amemaliza kutumia Gachagua, you are next. After William Ruto amemalizana Gachagua baba, sisi watu wa ODM ndio next. Kama iwapo Rigathi nani William Ruto anamnyanyasa Rigathi Gachagua ambaye ametumia pesa yake akamletea watu zaidi ya milioni 5, sembuse sisi ambao hatukumchagua, sisi atatufanyia nini wananchi? Nyinyi hamkuchagua Rigathi Gachagua na hamkuchagua William Ruto. Ananyanyasa ule mtu alisimama na yeye kwa gari, na sisi wenye alikuwa anapiga tear gas hapa Pipeline. Mnakumbuka nyinyi vijana tulikuwa na nyinyi akitaka kuulia baba hii Pipeline. Msijifanya mmesahau.
Tear gas cleaner.
We must remember the evil that William Ruto has done to Raila Amolo Odinga.
Yes.
Na William Ruto hautajipanguza uchafu yako na sisi. Na kesho we are requesting all youths, all the country, kila mahali ambapo mko mujitokeze kwa public participation, muambie William Samoei Ruto no to bullshit. If you are not keeping Gachagua, you are also getting out of power. Hiyo ndio kitu. Hatuwezi toa pickpocket atuache mkora wa bunduki. We cannot do that. And William Ruto, I have told you severally and severally, you do not qualify to become the president of this country. Huwezi kuwa president ambaye ukijibizana na kijana unamuendea, mnaua mtu, mnamweka kwa ngunia, mnamtupa Kwale. Kijana mkibishana naye anashikwa, anawekwa DCI, anafinywa, anafinywa kila mahali. Hawa wengine magavana tumeona the moment serikali yako mtu akikosana na mtu anamsodomize, wanamfungua hadi boot, alafu mnarudi kutuambia kuna serikali iko hapo.
Matako
William Ruto, your government must style up. And if you're not going to style up, sisi kama Wakenya tutakumake ustyle up. Remember, hauongozi mama zetu na shosho zetu. Unaongoza kizazi ambayo ilisoma time ya Mwai Kibaki, mimi nikiwa beneficiary namba 1 wa free primary education. Hautakuja kutunyanyasa. Ukiuza ndege, nini uwanja wa ndege, tutaambia mama zetu umeuza uwanja wa ndege. Sasa hii tunasikia umenunua Boeing sijui 10 na ngapi, tutaambia wazazi wetu umeiba pesa ukanunua ndege. Na Mr. President, kama unafikiria wewe utapata president wa nini, deputy president wa yesa yesa si Kenya. Na hiyo US na hizo nchi zinakutaka sana. We are donating you for free. Enda huko. Enda uongoze. Kama kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free.
Yeah. Eh? Eh, tumbo.
Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Zote. Waka wall.
Mimi wacha niwaambie watu wa Azimio, tusikuwe wajinga. The moment Raila will lose AU seat, God forbid, Kimani Kimanugu ataanza kuzunguka hapa.
Yes. Kimani?
Ataanza kuzunguka hapa akisema ule mtu akitendawili nilimwambia haezi kuwa nini chochote, huyu mtu akitendawili ameingia kwa serikali yetu akatuharibia. Hebu tufungueni macho. Game za William Ruto ni game chafu, ni za kutumiana. Mara ya mwisho Wabunge wetu tuliwawarn. I remember on 24th of June, I was telling you that do not attempt to pass that bill. Mlituona sisi ni mafala. Hata kwa hii motion ya Rigathi Gachagua tunataka mchague, muipitishe one by one and we will punish you one by one. You cannot make decision of 55 million Kenyans kwa sababu ya tumbo zenu. Na mimi nataka kuwauliza hawa wabunge, saa hizi mmejazana parliament, mna impeach Gachagua. Ile wakati tuna discuss mambo ya health, mnakuanga wapi? Tukidiscuss mambo ya loan za watoto wa shule, mnakuanga wapi? Sisi tukienda kuandamana ati watu waache kubomolewa Mathare, mnakuanga wapi? Why don't you discuss bills that help Kenyans in that parliament? Ni nini ambayo hiyo inafanya ile time Rigathi Gachagua anakuwa impeach, kila mtu anasoma? Watu wengine kama huyu MP wa Kibwezi West, hii takataka hii sijawahi iona.
Sema yote, sema tena.
Huyo ni mtu sijawahi ona bunge, sijawahi sikia speech yake, sijawahi sikia akitetea watu wao.
Sasa imekuja.
Kwao hakuna maji, hakuna njia, watu wanakuliwa na nyoka, watu wako na nyumba za matope, alafu takataka ya mtu inasimama parliament. Motion ile mbele sana ni kulead ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Kwanza niseme sisi kama watoto wa Mlima Kenya wenye ambao tulichagua Raila Amolo Odinga, si ati tunachukia Rigathi Gachagua. Adui yetu ni William Ruto. Mimi William Ruto, mimi nikikuona roho yangu inachafuka.
Inatingika.
Everywhere you go, I cannot vote you. Hata ukuje na chama inaitwa Yesu, I can't tick to you. Hata ukuje William Ruto na chama inaitwa Yesu, mimi siwezi. Mimi Brenda Kangai, I can't elect you. And I want to tell you, Mr. President William Ruto, usikuja kutenganisha Mlima Kenya. We have done a lot of civic education to our parents. Tukawaambia wewe ni mkorofi, wewe uko na njaa ya uongozi, unataka uchukue uongozi watumie. Leo hii unataka kututenganisha. Ukimaliza kutenganisha, unataka kutupiganisha na Wakamba. Mbona hiyo Kimani Kimanogo haikupitisha, haikupeleka hiyo bill? Mbona mkapatia mtu wa Ukambani, mlete vita kati ya watu wa Mount Kenya na watu wa Ukambani? Sisi Wakamba we are very sorry, hatuwezi wachukia kwa sababu ya takataka ya mtu. Hiyo tukienda kudonate Ruto mali tunamdonate, hata yeye ako kwa hiyo package. Hata hiyo takataka iko kwa hiyo package. And this country, let me tell you voters, when you go to the ballot paper, make sure that the decision that you make there, it will count for the next 5 years. Kama utaongozwa juu ya 200, uende usimame uchague mtu, be warned that kuna miaka 5 ya kuteseka. Utakula 200, uteseke miaka 5. Tulipokuwa tukikampenia Raila mlikuwa mnasema ni mganga, ni mtu wa kitendawili. Kwani saizi Raila amekuwa mzuri, amekuwa mweupe kama pamba? Si mganga, uganga imeisha. Ruto usitupime. Usitupime. Aya, sasa niko na siri ambayo imenileta hapa ya kutoboa. Niseme nisiseme?
Bola.
Nitoboe nisitoboe?
Bodo.
Nimeambiwa kulingana na utafiti yenye tumeshinda kufanya leo that hao wabunge wameprint makaratasi excess ya public participation. Kuna nyumba ambayo iko pale hapa Ilwa Kalenjin wamejazwa, wanatik zile vitu wanataka. So kesho jitokeze uaibishe. These are people who are trying to rig the will of Kenyans. Ni watu ambao wanataka hii nchi shuke. Tote unaniuliza ukiwa nani? Mimi ndio nimesema. Yes, you are not DCI.
You can speak.
I have said kuna hizo makaratasi zimetikiwa, but William Ruto, know you are evil is very counted. Tunaihesabu. Siku zako za uovu tunazihesabu. And you must respect Rigathi Gachagua.
Toa mukuchu.
Huyo ni mtu wako, mlibebana na yeye, either mbebana na yeye hadi 2027 ama nyinyi wote mkanyage chini tuchague watu wengine, kwa sababu saa hizi mmetuchosha. Ya mwisho nikimalizia, niambie wabunge wetu wa Mount Kenya, kwanza huyu Betty Maina. Betty Maina, ulikuwa na political future ina shine sana. Saa hizi imekuwa reduced kwa sababu ya tamaa na tumbo. The other day tumeenda Murang'a kufanya investigation. Hao watu wakatuambia hata wakutaki, wanataka uende Nyeri mahali uliolewa. Sasa mimi nauliza huko Nyeri juu ni kwa Rigathi Gachagua, watakuchagua? Betty Maina, you must style up.
Lazima ukuwe mtu mwenye ako na akili, usikuwe mtu wa kutumika na kutenganisha watu, because at the end of the day wewe ndio utaachwa kwa mataa. Wewe Betty Maina ndio utaachwa kwa mataa. Umedamage future yako kwa sababu ya milioni 2, milioni 5, kwa sababu unataka sijui kufanya fanya hivi. Hebu kwanza niwaulize nyinyi watu, hawa wabunge wetu, isipokuwa ni kusimama parliament, mtu aseme niko na first wife, second wife, third wife, what else do they offer to Kenyans? Ni nini? Kama mtu hajaparade wanawake aseme huu ni malaya number 1, malaya number 2, malaya wangu number 4, ni nini ingine anafanya?
Si boda yangu ya kwanza.
What else do they offer to Kenyans? Members of parliament, you must style up. Hawa Wakenya walienda kuwachagua, you represent them. Saa hizi vijana wanataka pesa warudi shule, watoto wa university wajarudi, patient wa dialysis wamepanga line. Mumepora pesa ya NHIF mkakuja kutuletea kipindi inaitwa SHIF. Na mimi nataka kuambia Adani, hiyo SHIF, hiyo pesa umekula, na hiyo pesa unadai ati ulilipa Ruto ya JKIA. Ukikopesha Ruto pesa, enda umudai, si deni ya Wakenya, hiyo ni deni yako na Ruto. Even other international organization, if you give Ruto loan, tafadhali make sure umeandikiana wewe na Ruto vile mtalipana, msikuje kutuletea, because we want any loan as soon as today. Ikichukuliwa inakuwa gazetted. Wakenya wanajua tumechukuliwa bilioni 2 na imeenda wapi. Si mambo ya kutuporea pesa, mnatupora, mnatupora, mnakuja mnatu overtax, mnapandisha vitu. Sabuni ilikuwa inatoka 110, saizi iko almost 300 kwa sababu ya kulipa tax ya watu ambao wameiba. Watu watatu wanne wanataka kujitajirisha. So lastly, kesho vijana tujadiliane, watu watoke public participation. Kama unaona utaenda mahali inafanyiwa ya Nairobi County Bomas, do it at the village level, record and post. Ifanyie kwa kijiji, record, post. Chukua maoni ya watu. Hao Wakalenjin wamewekwa hapo wachukue data, na wenye wamekuwa wamelipwa kwa online, ati mtu akipost kitu wako kwa kompyuta wamelipwa Wakalenjin almost 200 na tax yetu. Ati wewe ukiongea kitu against Ruto ndio wanatukana hapo na username, username. We know your game. My friend, you cannot betray the will of 55 million Kenyans. William Ruto, you must style up. You must control this country with leadership qualities. A president must have humility and a lot of knowledge. Sisi kama wananchi tukikuwa juu, wewe huwezi kuwa juu. Huwezi kuja kutuongelesha na vitisho na ni sisi wenyewe tulikuchagua. Huwezi kuwa president wa kifua against 55 million Kenyans. Kama una leadership skills unatanganywa na kina Sudi. By the way, who is Sudi? A class 2 dropout. Anadanganya president na inaingia box. Tofauti ya Ruto mwenye alifika university na Sudi wa class 2 ni nani? Ni gani? You can't be a university material and you are a class 2 dropout. William Ruto angepea nini na naitwa Sudi kazi ya goonism, angekuwa makanga wake na gunu wake. Si mambo ya advisor. How are you advising a president when you are class 2 dropout?
Brenda, nikuulize.
Unarudi unafuatwa na magasia, watu hawajasoma, wana akili, president ambao wanataka uangushe nchi. Make sure the decision that you are going to make by impeaching Gachagua, it will determine if this country will live peaceful without tribalism or not. So it is up to you uamue vile unataka Wakenya waishi. Walikupea uongozi, ukitaka kubomoa nchi bomoa, ukitaka kujenga nchi jenga. Kwa sababu mimi I have been researching who are these brains behind Ruto. Nikarudi kurealize kila advisor wa Ruto either akuwe alikuwa ex blogger wa kutukanana, desperate people wenye walipata pesa, ama class 1 dropout na class 2 dropout. Sijakataa marafiki zako unawapenda na ni sawa, ni vizuri kureward marafiki zako, lakini put them as conductors and makangas behind you, not advisors, so that this country can go forward. Ulize swali.
Brenda, nikuulize swali.
Eh.
Sawa, na swali ni hii.
Eh.
Brenda, tukiangalia parliament by now tunaona kama always niseme majority wako na Ruto, wako side ya Ruto, Gachagua must go home.
Eh.
So according to you ama according to wananchi, what can we do to help Gachagua ama what can ama to help this country?
Eh. What can we do to help Gachagua? Aya, what is there? And I will give my honest opinion.
Brenda, before you answer him, add this one so that you
According to Gachagua,
Wacha tu, wacha.
I will not tell you where those papers are.
can ask.
I will not tell you, but they are there.
Asking you that one.
Government has printed excess papers ambao wanaandika na najua mali wanaandika.
Hata hapa Jakara nini? Hapa Soweto.
Yes. What are you telling me?
Let me ask her.
Unatuambia aje na tunajua mali zinafanyiwa?
Let me ask her. Brenda, Brenda,
Kwanza huyu ajibu.
Brenda, wacha tuulize.
as you are answering him, you are making some statements here which are not in order.
Yeah. Which?
Number one, you are saying that there are some Kalenjins. I want to just be calm and allow me bandits.
They are Kalenjin specific. Yes, I know them. In fact, they are bandits. They are not Kalenjin, they are bandits. I've given you yes.
So I want to use the first statement that you have used.
He has hired bandits from Samburu to come and terrorize Kenyans.
The first statement,
Watiki na hakuna kitu wanajua.
we want you, when you come here speaking to the public, we want you to give accurate information.
Yes, I have. Mimi ndio nimesema kama DCI wako na shida na mimi, mimi ndo watauliza.
We want you to give accurate information because there are no Kalenjins.
Nitawaambia ni wapi. Acha kuniuliza mambo za ujinga wewe.
They are Kenyans. They are Kenyans.
Niambie, they are bandits.
You not come here and no.
They are bandits. What you telling us?
No.
Masani mbaya.
Bwana, they are bandits, unatuambia nini wewe?
No, no, nini sasa?
Wewe unajua ni Kalenjin they are bandits.
Brenda, explain vile
Kalenjins are Kenyans.
Niulize. So, huyu ameuliza vizuri sana. How can we help Rigathi Gachagua? First, I want to tell Rigathi Gachagua, the public and the members of the public, they are with you. And I want to give you that confidence. Wherever you are, if you get this video, know that 85% of Kenyans today, they are standing with you. Except those bandits. Hao ndio wako na wewe, ndio wako na mtu wetu. Sisi tunasimama na ukweli. And remember the statements that I've made. Brenda Kangai is a person guided by the principles of democracy. I am not controlled by anybody. I am not paid by anybody. I've never been paid. I am an independent-minded person. I make my decision independently, without favorism. First and foremost, I've never supported Gachagua. I've never voted for them. Mimi nilichagua Raila Amolo Odinga mganga, and I'm comfortable with my vote. Haikuenda mahali pabaya. My big problem is William Samoei Ruto. So let me give you an answer. Gachagua ako na option. Anaweza jiuzuru, atoke aunde chama na tuko vijana. Si mtaingia vyama ama hamtaingia?
That's the best thing he can do.
Ndio nimesema yes, he can even politics is something that you can't predict.
Proceed, proceed.
How do you know baba ako hapo akipima Ruto? How do you know that baba apimi Ruto? Akuja tuambie zile pesa Ruto ameiba zote.
Yes.
So we can't know. You know mzee, we can't underestimate baba. Baba ni mtu ananyamazanga, anakusoma, anarudi anatuambia vijana oye, huyu mkora aliwaibia hii pesa. And that's why I can't dispute baba because I don't know akitoka atasema nini. Anaweza kuwa anatuchukulia information na kuja tuambie huyu mkora kitu alikuwa ameamua. So kitu naambia Gachagua, if you have agenda for this vijana, kama uko nayo, toka unda chama tuambie hii ndo ilikuwa manifesto yangu, hivi ndo nilikuwa nataka kufanya, na hii ndio niko nayo call, na hii ndio nitawasaidia vijana. And then vijana watadecide kama watakufuata ama hawatakufuata. Mimi ni member wa ODM, sasa nasimama na wewe kwa sababu naona unanyanyaswa, na mimi sitaitikia kuona mtu akinyanyaswa na akipanguza shida za mtu. William Ruto, you must go home.
Okay. Ngoja wa mgojo, ngoja wa Jacaranda sasa mimi ndio
Masi.
sasa mimi ndio kijana mdogo wa Jacaranda nasema ya kwamba Gachagua na Ruto walisema si uchawi ni maombi.
Wapi president? Ah,
Sasa round hii Jacaranda tumesema stand ndio red ndio kununa ndio kununa.
the chance is my that is my decision. Wewe utaniambia ni support Ruto.